Na mtazamaji, je, unatambua kwamba mtandao wa kijamii ni mojawapo ya njia zinazotumika katika ugaidi? Utafiti uliofanywa kuhusu uhalifu wa kimitandao unaonyesha kwamba mitandao ya kijamii hutumika pakubwa katika visa vya uhalifu, huku sekta ya benki ikiathirika kwa kiasi kikubwa. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vijana wa sasa wanatambulika kama wanarika wa dijitali, huku wazee pia wakitaka kuonekana wa sasa na kujitosa katika ligi hiyo. Lakini umewahi kujiuliza ni nini wengi hawabanduki kwenye simu au kompyuta zao?
Nowadays haisaidii watu, unajua inaharibu watu kwa njia mingi sana.
Nchi ya Kenya ni mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa teknolojia, huku utafiti wa tume ya mawasiliano nchini ukionyesha kuwa Wakenya wanaotumia simu ni zaidi ya milioni 31. Watu zaidi ya milioni 13.1 nchini ni watumizi wa mitandao. Utafiti umeonyesha kuwa mtandao wa kijamii unatumika sana kutekeleza uhalifu. Kizungumkuti ni kuwa sasa makundi ya kigaidi hayahitaji kutumia mikutano au mahali fiche kuweza kuwatoa vijana katika makundi ya kigaidi.
We know Al-Shabaab, we know the terrorist group in Syria. They're recruiting terrorists through media cyber crime, or rather through the cyberspace. So you'll get all these Somalis who in Minnesota, they're going online, they're being tweeted, and then they come back to Somalia and they're able to do that. So
Utafiti huo pia unaonyesha kuwa vijana wengi wanajihusisha na mambo ya ngono mtandaoni, magaidi kuwatisha watu na hata wizi wa utambulisho.
14 Kenya Cybersecurity Report.
Katibu katika Wizara ya Mawasiliano Joseph Tiambati alitangaza kuwa teknolojia imo matatani na kusema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kuna usalama wa mtandao wa kijamii.
Of cybercrime, we, of course, as government have recognized the severity of the problem, and we have come up with very, very comprehensive policies. We are soon launching the cybersecurity framework, which includes the PKI and which includes the master plan, cybersecurity master plan, and also the cybersecurity strategy.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.